Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Habari njema ninakuletea masikioni mwako saa hii. Mungu alikwisha kuupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili mtu yeyote atakayemwamini asipotee. Upendo huu wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote, bila kujali kabila, sura, rangi, elimu au kujali hali yoyote ulionayo. Vyovyote ulivyo, ninakualika, ninakuletea habari njema kwamba Yesu Kristo alikwisha kutolewa ulimwenguni kwa ajili yetu sisi sote. Kama bado hujamkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbiu inalia sasa hivi masikioni kwako kukuletea mwaliko wa kukubali upendo huu wa Mungu ambao ameuonyesha ulimwengu. Hata kama umechoka katika hali ya dhambi, haijalishi jamii yako unaoishi wanakuonaje. Inawezekana wewe ndio umekuwa mlevi wa kushindikana, mvuta bangi, mwasherati, mzinzi, umetoa mimba, umechoka sasa. Wewe ndio unayeloga wenzako, unaua, unavunja, unafanya ujambazi wa kila namna. Saa hii ninakuambia kwamba Mungu alikwisha kuupenda ulimwengu. Unaweza kubadilika kabisa, ukaja ukaufuata upendo wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo, kisha ukarejeshewa furaha ambayo Ibilisi ameiiba ndani yako. Wewe hukuzaliwa ili uwe mtumwa wa shetani, au kuzaliwa ili uitumikie kuzimu, haukuzaliwa ili utende matendo mabaya ya kumwakilisha shetani hapa duniani. Sikiliza mpendwa, shetani amekutumia sasa, imetosha. Mbiu inalia kukualika kukubali upendo wa Mungu Baba aliyemtoa mwanawe Yesu Kristo, ili kila mtu atakayemwamini, yeyote atakayemkiri asipotee. Huwezi kupotea ukiziamini habari hizi. Huwezi kupotea ukiamini maneno haya. Huwezi kupotea ukiamua kufanya badiliko la kweli. Utasamehewa hizo dhambi. Yesu Kristo atazichukua hizo dhambi. Mungu atasahau hayo makosa yako. Mungu atasahau historia hiyo, atakuumbia historia mpya ambayo ameileta kupitia mwanawe Yesu Kristo. Alizaliwa, alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi wote, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Alifufuka, na sisi tuko hapa kutangaza habari za ufufuko wake, ili kwamba na wewe uiamini injili hii ninayokuletea sasa. Badilika, ninakuhakikishia wewe uliyekataliwa utaanza kukubalika. Wewe ulionekana ufai utaanza kufaa. Wewe uliyekuwa unadharauliwa heshima yako itarudi. Yesu Kristo atauchukua uovu wako, ataichukua hiyo historia, atakufanya mtu mwingine wa tofauti kabisa. Ninakuhakikishia kuna jambo na kusudi la Mungu ndani yako. Wewe hujaumbwa ili uishie kwenye kutenda dhambi. Mungu hakuwahi kukaa mahali akakuumba akakulinda miaka yote hiyo kusudi tu umtumikie shetani au uitumikie kuzimu. Ninakualika kwa sauti hii popote ulipo. Karibu mfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Karibu ukubali upendo wa Mungu saa hii ninavyokuelezea. Mungu bado anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ukimkubali Yesu, hatoitafuta haki yoyote kutoka kwenye matendo yako. Ataanza kumfanya Yesu kuwa haki yako, na wewe utaendelea kuishi kutegemea haki ya Yesu Kristo ambaye yeye hakujua dhambi, hakuwahi kufanya dhambi, lakini aliteswa na alikufa na alipigwa kama mwenye dhambi, ili wewe mwenye dhambi uonekane kuwa una haki. Ni mwaliko huu na mbiu hii nimekupigia, usishupaze shingo. Karibu sana. Yesu bado anakupenda. Mungu anakukubali ulivyo. Hata kama sisi wanadamu tutakukataa, Mungu bado anakukubali ulivyo. Wewe ambaye umekwisha kuokoka, karibu tuhubiri pamoja. Andika kwamba Yesu Kristo ni wa wote. Baada ya kukomenti, toa sadaka yako ya kusubscribe hii channel hapo chini ili iendelee kukua na ujumbe wa neno la Mungu uendelee kufika kwenye masikio ya wengi. Usikae tu kama unamwamini Yesu ukakaa naye peke yako. Fanya tushena kwa wengine ambao wamefungwa na kuzimu ili waje wafaidi matunda ya kazi ya msalaba. Mungu akubariki.